Kisarawe sasa hivi kila mtu anaitamani. Sisi tuende na approach yetu, tusije kwa mtu, tupendane, tusaidiane. Una shida njoo, wewe nipigie simu, ni text. Mimi sina bureaucracy nani protocol. Sisi wote ni watumishi. Ule ukuu ni jina tu la kutofautisha, lakini wote ni waajiriwa wa serikali ya awamu ya sita. Tunatakiwa tufanye kazi kama timu, tupendane, tusaidiane. Useme sasa kumpigia DC, oh, anzia kwanza kwa afisa elimu, afisa elimu aongee na mkurugenzi, mkurugenzi aongee na dasi, dasi ndo aongee na DC. Kisarawe tumeifuta hiyo, haipo. Una shida wewe, kama ni namba inayokuja kwenye skrini yako ya dasi, ya DC, ya afisa elimu, wewe twanga. Kama ni ya TAKUKURU OCD piga, kama ni ya uhamiaji piga. Bwana, kuna shida moja mbili tatu. Hamna bureaucracy kuhudumia wananchi. Kwa sisi huku wilayani twende kama timu moja, kama family, tuwe na umoja, tushirikiane. Wewe nipigie simu DC, kuna moja mbili tatu, nilikuwa na shughuli yangu, lakini nimempelekea afisa elimu barua. Wakati afisa elimu ana barua, nimeona nikuletee ujumbe ujue utaratibu hapa. Afisa elimu wewe, kuna mwaliko wangu Chanzige, unaupanga lini? Wewe namuuliza, anasema mkuu, bado nachakata vizuri, lakini tutafanya utaratibu mzuri. Tupige Ijumaa ngoma hiyo isha. Afisa elimu, mimi nachompea niko fasta. Anasema mkuu wangu nimepokea, ni utekelezaji. Huwa haoji. Piga makofi kwa afisa elimu. Kwa mkurugenzi utasikia, Mheshimiwa DC, ni wewe tu mkuu, naomba nipokee maelekezo. Tunafanya kazi kama timu, tuko nyuma ya maendeleo, twende spidi, watu wanataka huduma. Na ndio maana mimi siku hizi nimejishusha hata kwenye vijua naenda, sio kwamba sina kazi. Wakati mwingine sio wote watakuja hapo, wengine wanaogopa, wakiona OCD amepita pale na defender, ukienda kwa DC watakamata, lakini hamna. Shuka kule waone DC, mtu wa kawaida, ni rafiki yetu, ni ndugu yetu, ili kero ziende. Wilaya ikiwa na furaha na watu wana furaha, mambo yanaenda na utiifu, lawama zinapungua. Hata nyumbani ukiwa busy, baba ukai na mama ukamsikiliza weekend, unafika umenuna, niko busy, tuweke maji. Wewe nikishafika ni kelele, sio kelele, msikilize mkeo, pata muda, ongea naye. Wanaweza kwambia wewe, mbona unaenda vijijini huko, yaani unashindwa kunichukua hapo nipeleke Coco Beach nikanywa na wewe kahawa. Kwake ni issue, unaweza kusema unawaza kahawa, tuko kwenye uchaguzi. Inawezekana yeye anaona uchaguzi sio muhimu kwake. Umeelewa? Lazima ujue, pata muda, kuna maisha baada ya kazi, familia. Kaa na familia yako, sawa? Hata wewe mwalimu mkuu, hata kama ni mwalimu mkuu, pata muda, mpikie mume wako chakula. Hajaoa mwalimu mkuu, amekuoa wewe. Ndio nawaambia hata hawa wanapikia ngome zao, japo wanasema DC unaenda, hamna, wanaosikia mkuu na mwai leo weekend baba nikampikie. Pata muda sasa, ukuu unaupeleka mpaka nyumbani? Hapana.